Na siku moja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuamrisha kusitishwa kwa mikakati ya ujenzi wa bwawa la Kimwarer katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, wenyeji walioathirika na mradi huo wanadai fidia. John Wanyama anazungumza nao moja kwa moja kwa hivi sasa.
Kweli niko katika soko la HZ ukipenda.
Naam, John Wanyama.
Naam, Lulu, hapa vile ulisema ni kweli, tuko katika soko la HZ hapa katika eneo la Keiyo Kusini, pale ambapo mradi huu ulifaa uanzishwe hapa rasmi. Pale ambapo tumesimama tunaarifiwa kwamba soko hii yote ingekuwa ndani ya bwawa hilo, lakini kufikia sasa ni ndoto ambayo wakazi waliota na ikawa ndoto tu, kwani Rais vile alivyosema hapo jana, basi hilo ni wingu ambalo limeweza kupita na imepokelewa kwa hisia mbalimbali. Kuna wale ambao wamefurahikia na kusherehekea uamuzi wa rais, na kuna wale ambao wanasema kwamba wamepokea taarifa hiyo kwa njia ya huzuni sana, kwani wengi walikuwa na matarajio kwamba pengine mradi huu ungebadilisha maisha yao pakubwa. Tusikie kutoka kwa wakazi. Unaitwa nani mzee, na pengine wewe umefurahia ama umekasirishwa na uamuzi wa rais?
Kwa majina naitwa Samuel Kibomet, mimi ni mkazi hapa Aisetalal. Lakini kitu moja ambaye nashangaisha mimi ati mnagoja Kimwarer, na Kimwarer kutoka hapa ni about 38 kilometers. Sasa hapa Talal mnajifanya ati ni Kimwarer, itakuwa namna gani? Hata Mungu amefanya hiyo kitu iwe nullified, kwa sababu sasa mlisema hapa ni Kimwarer na hapa tuko Talal kwa hiyo Aiset Talal na huko Kimwarer ni mbali. Kitu ya kusangaisha ni vitu ngapi? Miwili. Kimwarer ni mashamba yetu, Talal hapo ni mashamba yetu, na yote mnaita Kimwarer. Sasa mungeangamiza sisi namna gani?
Naam.
Sasa hapo Mungu ametusaidia, hiyo kitu isimame namna hiyo na itoshe. Asante.
Asante. Pengine mzee, unaitwa nani na umefurahia uamuzi wa rais ama ungependa hii bwawa lijengwe?
Kwa majina naitwa David Kipkorir Mwangong. Mi sijafurahishwa na hii maneno kwa sababu ukiona ni kitu kama kisiasa. Ukiona Arror inaendelea, upande ya Kimwarer imefungwa. Sasa mi naonelea hii ni kisiasa. Ingefaa yote ivunjiliwe pale ya Arror na Kimwarer. Mi naona hiyo ni siasa.
Naam. Pengine mzee, wewe una watu hapa wanaogopa kamera kweli kweli. Ndugu yangu unaitwa nani na pengine wewe umependezwa na uamuzi huu? Okay, ndugu yangu, okay.
Hapa. Basi
Angalia kamera.
nimeshukuru kwa vile mmetutembelea siku ya leo hapa Aiset. Hapa ni mahali inaitwa Keiyo South, mahali ambapo ilikuwa imechorwa projects ya maji ambayo tulikuwa tunatarajia itafika hapa kwetu,
Naam. Umefurahiaje uamuzi wa rais ama wewe ungependa ije?
na nimeshukuru jinsi Rais mtukufu amesema kwamba isimame ya Kimwarer alafu ya Arror iendelee. Ni kumaanisha kwamba kuna kitu ambayo serikali wanachunguza ndani, na kama inachunguzwa kabisa haikuwa kwa list ya maji patikana hapa kwetu, tunashukuru. Lakini kama ilikuwa iko maji inapatiwa hapa kwetu Keiyo South, tunashukuru atupatie. Na kama bado unachunguza, wachunguze watupatie maji. Sisi tunahitaji maji sana. Shauri maji ni uhai kwa kwetu. Sisi tunapanda mahindi, viazi, maharagwe, takataka, vitu vingi, lakini maji tukinyimwa ni kama wametunyima uhai wetu.
Naam.
Kwa hivyo tulifurahia tu kama rais amesimamisha, tunashukuru. Hatuwezi pingana mtukufu. Shauri yeye ni kiongozi wetu na tulichagua yeye, lakini atuhurumie watu ya Keiyo South tupate maji.
Asante.
Sisi ni watu ambao tunategemea ng'ombe, maziwa, kupata maziwa hatupati maziwa. Shauri maji watu wengine wanaishi karibu kwa mamilima, na hii maji tungepiga hiyo maji kwa milima, hata Baringo wangepata hiyo maji. Na kama serikali wamesema kwamba isimame, kiendekawa sangine serikali wanafanya uchunguzi ya kupatikana hiyo maji.
Naam, asante.
Na ningesi viongozi wetu wa Keiyo South, wazee na viongozi leaders waweze kuketi chini na tuende kwa rais tusaisai yeye ama tuambie yeye atusaidie hiyo maji.
Asante, asante. Naam, Lulu, vile umeweza kusikia kwa wakazi hapa ni kweli kwamba wanahisia tofauti. Dakika chache zilizopita, Lulu, tumetoka msituni pale ambapo wale ambao waliweza kupewa kandarasi hii walikuwa wameanza kazi yao. Tumeweza kuona mashimo ambayo walikuwa wameanza kuchimba pale, wameanza kuyafunika. Ile tu pengine ni ishara kwamba sasa wamekubali, Amua kuondoka. Mashine zilizokuwa pale tuliarifiwa kwamba ziliondolewa mapema asubuhi siku hii ya leo. Kwa hivyo wakazi, kuna wale ambao wanasema wanafurahia mradi huu uendelee, na kuna wale ambao wanasema wamefurahia mradi huu utupiliwe mbali na usirejelewe hata kidogo. Tunafuatilia taarifa hii Lulu, tutakuja kwako na kuwaarifu watazamaji wetu mahali popote walipo kwa